Za jioni mpenzi mtazamaji popote ulipo, ni Jumapili ya pili ya mwaka 2017 na vile vile mwezi Januari, nikikukaribisha katika taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Lofty Matambo, nimekuandalia mengi kabisa hapa katika sehemu ya pili. Kumbuka leo kuna nususi ya jinsia, tutakuwa tunajadili mengi tu. Hii leo mada ni fedha na ndoa. Katika mitandao ya kijamii kwenye Twitter na Facebook nimekuuliza, je, unadhani fedha zinaweza kuvunja ndoa? Nitakuwa naye Babu wa Kasiaka katika muda huo, lakini kwa sasa pata vidokezo vya taarifa tulizokuandalia.
Kama Duale atapelekwa mahakamani, wajue hapa hakuna serikali.
Kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale anaendelea kujipata kwenye njia panda kuhusu matamshi ya uchochezi.
You miss one single step, you mess up everything, mess up everyone.
Chama cha walimu nchini KNUT chataka ukaguzi ufanywe kuhusu matokeo ya KCSE.
La muhimu ni kwamba hakuna siasa zozote katika masuala ya shughuli za utendaji kazi na huduma ya polisi hapa nchini.
Serikali yajibu kuhusu hatua ya walinzi wa Joho na Kingi kuondolewa.
Basically tumekuja huku kuhakikisha amani na usalama.
Mwanzo ilikuwa changamoto kidogo, lakini vile tumeweza kuishi hapa, tumeweza kuzoea.
Na tutakueleza maisha ya askari wa Kenya wanaohudumu katika kikosi cha AMISOM huko Somalia.
Naam, karibu mtazamaji, mie ni wako Lofty Matambo na mtangazaji mwenza kwa lugha ya ishara ni Merisha Owiti. Matamshi ya chuki yanayodaiwa kuwa ya kiongozi wa wengi bungeni Aden Duale yanazidi kushutumiwa katika sehemu kadhaa humu nchini. Na sasa baadhi ya viongozi wanamtaka Duale afunguliwe mashtaka kiasi cha kutishia kuandikisha ama kuiandikia mahakama ya ICC kumhusu. Sauti inayodaiwa kuwa yake Duale iliitaka jamii ya Wakamba izuiliwe kupiga kura katika eneo la Garissa. Mark Namaswa anatuarifu kwa kina akifungua jamvi la KTN Leo Wikendi.
Kuambia Wakamba wengine tunangojea hii siku ya kura. Bridge kimso hata bridge hamna.
Sauti inayodaiwa kuwa ya Aden Duale ikinukuliwa kwenye mkutano kutaka watu wa jamii ya Akamba wazuiwe kupiga kura maeneo ya Garissa ili kupunguza makali ya chama cha Wiper. Hili likiibua msururu wa shutuma.
We are putting Jubilee on notice. Kama Duale atapelekwa mahakamani, wajue hapa hakuna serikali.
Hii sio matusi, lakini upumbavu ambao unasema ya kwamba watu hawawezi kuishi Garissa, watu wa Machakos hawawezi kuishi Garissa, na yeye anaishi Nairobi, na Nairobi ni nchi ya Wamasai.
Mnamo Ijumaa, viongozi kutoka maeneo ya Garissa, ngome ya Duale, pia walifika makao makuu ya idara ya upelelezi CID kuhusiana na hali ya mambo huko.
Information we have right now is that two people have been attacked. Two Kenyans from the Kamba tribe have been attacked in Garissa now, so far. And the likelihood of this thing spiraling out of control are very rife.
Hata hivyo, Aden Duale amekana kwamba sauti hii
Kama unataka kuwa MP, si lazima utumie kura ya kaunti.
ni yake.
And I asked them to produce the venue, the time, the video, the gadget, the person who recorded that purported fake clip.
Akiongeza kuwa ni propaganda ya kumharibia jina na mahasidi. Wiki chache zilizopita, Duale pia alinukuliwa akimtisha Jaji George Odunga, na sasa matamshi yake yanadaiwa kuibua kumbukumbu za uhasama baada ya uchaguzi mwaka 2007 2008. Mark Namaswa, KTN News.
Chama Chama cha kuyatetea maslahi ya walimu nchini KNUT kinasisitiza kwamba usahihishaji wa mtihani wa KCSE mwaka 2016 ulisheheni dosari nyingi. Kwenye kikao na wanahabari, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion amesisitiza kwamba ni lazima mchakato mzima wa mtihani huo urejelewe ili kuyaokoa maisha ya maelfu ya wanafunzi ambao mustakabali wao umekumbwa na sintofahamu.
Waziri wa Elimu Dr. Fred Matiang'i alipoyatangaza matokeo ya KCSE siku 11 zilizopita, kwa mara ya kwanza katika historia ya Kenya, matokeo hayo yalisheheni idadi kubwa ya watahiniwa waliofeli kuliko wale waliopasi mtihani huo.
We have a clear, clean result, and it can now show you where we are as a country.
Na ingawa kwa wengi akiwemo Waziri Matiang'i matokeo hayo yalitoa picha kamili ya viwango duni vya elimu, wapo wanaohisi mchakato mzima wa usahihishaji ulisheheni dosari na kwamba ulikusudia kuwadhulumu watahiniwa.
You cannot have 33,000 students getting E's. A radical departure from the previous years where we were getting about 5,000, 6,000 of them failing. Similarly, you cannot have the number of A's radically reducing from where they were in 2015 to a mere 141 in 2016.
In fact, these exams is one of the biggest genocide of children. It's a genocide.
Alipoyatangaza matokeo ya mtihani wa KCSE siku chache zilizopita, Waziri Dr. Fred Matiang'i alitajwa kuwa suluhisho kwa matatizo mengi ambayo yamekuwa ikiikumba sekta ya elimu nchini. Na ingawa alikariri kwamba hatua yake ililenga kuimarisha uadilifu kwenye matokeo ya mitihani ya taifa nchini, kauli nyingi na hoja zimezidi kuibuliwa huku shinikizo zikitolewa kutaka kwamba mchakato mzima wa kusahihisha na kutoa alama kwa wanafunzi na watahiniwa urejelewe.
The ministry is quiet for 2 days or 3 days. That means they are guilty.
Kilichobayana ni kwamba maelfu ya watahiniwa watakosa nafasi ya kuendeleza masomo ya chuo kikuu, mbali na vyuo vikuu vya binafsi kukabiliwa na tishio la kukosa wanafunzi wa kujiunga navyo. Shadrack Miti, KTN Leo Wikendi.
Asante mwenzangu Shadrack Miti. Kwingineko, viongozi wa Jubilee wakiongozwa na mwanasiasa Suleiman Shahbal wameipongeza hatua ya serikali ya kuondoa walinzi kutoka kwa magavana Ali Hassan Joho wa Mombasa na mwenzake wa Kilifi Amason Jeffah Kingi. Msemaji wa Ikulu hata hivyo, Manoah Esipisu anakanusha kuwa hatua hiyo ni ya kisiasa. Francis Ontomwa anatupa taswira kamili ya joto hilo la kisiasa.
Saa chache tangu kuondolewa kwa walinzi wa magavana hao wawili, serikali sasa imepuuzilia mbali kuwepo kwa njama za kisiasa kuhujumu usalama wa magavana hao, huku suala hili likizidi kuwakosesha usingizi wafuasi wa gavana Joho. Serikali imetaja kuwepo kwa mageuzi ya uongozi wa vitengo vya usalama katika kaunti hizo ikiwa ndio sababu ya wao kuchukua mkondo huo. Hata hivyo, swala la ni kwa nini mpango huu ukaanzia Mombasa na Kilifi likibaki bila majibu, badala yake kumwacha msemaji huyo na kigugumizi.
Nafahamu kwamba usimamizi wa vikosi vya usalama umekuwa ukifanya mabadiliko hapa Mombasa na Kilifi, na nadhani ni wajibu wao kujibu maswali yoyote kuhusiana na hilo swali.
Usalama wa magavana hawa unazidi kuzua mjadala mkali, hususan miongoni mwa wafuasi wao.
Reorganizations happen all the time, all around the country. This is no exception. Local commands make local decisions. We must not always jump to the fact that this or that must have happened to make it happen.
Mgogoro huu ukizidi kutokota, baadhi ya viongozi wa mrengo wa Jubilee sasa wamejitosa ulingoni, wakimkashifu gavana Joho, wakimtaja kama mwenye hulka ya kumshambulia Rais Uhuru Kenyatta kila mara anapozuru eneo la Pwani.
Since he keeps talking of having a big envelope, go and employ your people. Why should we as taxpayers pay for you? What are you afraid of? Why do you need 15 bodyguards? Are you a head of state or what?
Tangu alipotangaza nia yake ya kuwania urais mwaka 2022, Gavana Joho amekuwa mkosoaji mkali wa serikali ya Jubilee, suala ambalo aglabu limemtia mashakani, wanaomuunga mkono wakizidi kuonyesha ghadhabu zao.
Hatutataka ukoloni mambo leo bado uwe huko tu na ukiritimba. We are tired as Mombasa residents. We are tired. Please give us peace in this county.
Kadri uchaguzi mkuu wa Agosti 8 unavyozidi kukaribia, Ndivyo siasa za pwani zinavyozidi kuchacha, matukio haya sasa yakionekana kufungua ukurasa huu, huku magavana Kingi na Joho wakizidi kushikilia kuwa maisha yao yamo hatarini. Ikulu ya Mombasa imepinga vikali ikisema kuwa mradi huu wote ulikuwa kubadilisha uso wa polisi katika eneo hili la pwani. Francis Ontomwa, KTN News, katika ikulu ya Mombasa.
Na mtazamaji, hebu tusalie huko pwani ambapo shirika la Kenya Red Cross limeanza mpango wa kununua mifugo kutoka kwa jamii za wafugaji wa eneo la Tana River kufuatia ukame unaotishia maisha ya mifugo hao. Maafisa hao wanaonunua mifugo hao ili kuwapatia hela wakazi za kuweza kujikimu kimaisha wakati ambapo ukame umeathiri pakubwa sehemu ya Kenya ama ya pwani ya eneo la Tana River.
Ng'ombe huyu anajikokota kusonga mbele kama mifugo wengine eneo hili la Koticha, Galole, kaunti ya Tana River. Hana nguvu kufuatia makali ya njaa yanayoathiri mifugo na kudolea macho wenyeji zaidi ya 120,000. Hapa anakokotwa kuelekezwa kichinjioni. Ni kichinjio cha maafisa wa shirika la Red Cross walioanzisha mpango wa kununua mifugo wenyeji wa maeneo ya ufugaji na kuwachinja ili kuwapa wakazi hela za kujikimu. Hapo wamekita kambi kununua mifugo, ila pia kuepusha wenyeji na hasara, kwani idadi ya mifugo wanaokufa kufuatia kukosa lishe na maji inazidi kuongezeka tangu mvua kukoma kunyesha.
Kununua huo mfugo, tunamwambia mkulima, I mean, mfugaji achinje yule mnyama and then anaweza pia kugawanyia, tunaweka pamoja alafu tunawagawanyia wale jamii iliyoko pale. Hii exercise lengo si kuchinja mifugo, lengo ni kuweza kuokoa kipato chao, kwa sababu kwa sasa hivi mifugo imekufa.
Katika mpango huo uliofadhiliwa kwa kima cha shilingi milioni 7.5, ng'ombe kununuliwa kwa kati ya shilingi 15,000, ilhali mbuzi kati ya shilingi 3,000 na 5,000, na vile vile kondoo kwa shilingi 2,000 hadi shilingi 3,000.
Ni lugha toko
Ibrahim Dido ni mmoja wenyeji waliofaidi mpango huo. Hapa anazihesabu shilingi 15,000 baada ya kumuuza ng'ombe wake. Hii anasema ni karo ya shule.
Kwanza tunashukuru ile kidogo, bado mifugo wengine ambayo kwamba wamekonda, wengi wako ambayo kwamba watapoteza maisha yao.
Mamia ya mifugo wamekufa kutokana na kiangazi kilichokithiri. Shirika hilo limenuia kununua ng'ombe 450, mbuzi 246 na kondoo kutoka maeneo ya Bura, Galole na Gariseni.
Sehemu ambazo tunazilenga sisi kama Red Cross katika mradi huu ni zile ambazo ni vigumu watu kufika, ni kama kilomita 100 ama kilomita 60 kutoka Hola ama kutoka Madogo.
Wakazi wametaka mashirika mengine na serikali pia kufika kununua mifugo wao ili kuondolea hasara ambayo inaendelezwa na ukosefu wa mvua. Agnes Penda, KTN Leo.
Kwingineko, mwili wa mwenda zake na mbunge wa zama Mark Too ulisafirishwa hadi nyumbani kwake huko Kapsaret kwa matayarisho ya mazishi. Haya yanajiri siku mbili tu baada ya tetesi za kusitishwa kwa mazishi yake kutokana na uamuzi wa mahakama ya juu ya mjini Eldoret. Elvis Kosgei alihudhuria maandalizi hayo.
Ni msafara wa mwili wa mwenda zake ambao ulitua katika uwanja wa ndege wa Moi mjini Eldoret. Licha ya agizo la mahakama moja mjini Eldoret ambayo ilitoa agizo kwamba mwili wa mwenda zake usitolewe katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Lee. Mbali na mivutano ya hapa na pale, hatimaye mwili wa mwenda zake ulifika nyumbani kwake Maziwa, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo viongozi walimporomoshea sifa mwenda zake. Ni nini ambayo unaweza kumbuka ya mwisho uliweza kuwasiliana ama urafiki wenu ulikuwa aina gani?
Bwana Mark Too kila mara nikiwa hata katika serikali alikuwa anaongea na mimi, ananiambia kaa hivi Gladys. Saa zingine siku ile nilikuwa natoka napigwa kule katika judiciary, akakuja mpaka kwangu akaniambia hebu nieleze hii ni shida gani nasikia hapa. Na akakuja kwangu akaketi na mimi na akasikiza vizuri. Na juzi vile alisikia nataka kuwania kiti ya Uasin Gishu Women Rep Uasin Gishu County, hata yeye ndiye aliniambia kiti na kutosha ni ile ya Women Rep Uasin Gishu County. Akaniambia watu kama wewe tunataka katika bunge.
Marafiki wa Mark Too. Mark Too ni mtu, alikuwa mtu wa ajabu, ama alikuwa kiongozi, alikuwa mzazi, alikuwa mzee. Mimi mwenyewe nikisimama hapa, nimepoteza rafiki, nimepoteza baba, nimepoteza mwenye huwa alikuwa ananiongoza kwa siasa zangu na mambo mengi.
Alishikilia wananchi wote kwa area hii. He was a peace leader. Wakati kulikuwa na any conflict, Mark Too stood by us. And he's one guy, one person ambaye Kenya namtambua, ulimwengu anamtambua.
Lakini kwa kuwa kuna mchele ukosao ndume, Wakili wa Eldoret Simon Lilan alikuja meno juu na kuapa kwamba atasimamisha mazishi ya mwenda zake.
To bury Makto without the fulfillment of those conditions, I will change my prayers from seeking samples and from seeking burial at Mary's place to exhumation of the body. If they bury Makto, I will exhume the body until I get the samples.
Jambo ambalo lilizua jazba baina yake na mbunge wa Kapseret Oscar Sudi.
Sisi tutaendelea na mazishi ya Makto. Hiyo court order hatujapata, hatujasafiwa, na hata kama kuna court order tutadeal naye baadaye.
Elvis Kosgei, KTN Leo Wikendi,